Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa hiki kipindi chetu pendwa, kipindi cha Saa ya Kushindana. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa neema, anatupa na nafasi hii ili tupate kuongeza maarifa kwa habari ya kile ambacho tunapaswa kufanywa ili tuone tukiishi maisha ya ushindi, maisha ya baraka ndani ya siku tunayopewa na Bwana. Mtoto wa Mungu, elewa, ni kipindi cha Saa ya Kushindana, na kama ambavyo siku zote ninakuambia ni kwa nini ni saa ya kushindana. Hii ni saa ya kushindana kutoka saa 6 mpaka saa 7 usiku, na sababu nyingi, na katika hizo nyingi chache ni kama ifuatavyo. Elewa, kila siku saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku ndilo saa lako la kwanza la siku, na chochote cha kwanza katika ulimwengu wa roho kinasimama kama mlango, na kwa sababu saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku ni mlango, basi napenda uelewe ya kwamba waovu huwa wanainuka mida hiyo, na wanainuka ili kuingiza uharibifu kuelekea siku hiyo mpya uliopewa na Bwana. Lakini napenda uelewe, hili ndilo saa lako la kwanza la siku yako, na maandiko yanasema kwenye kitabu kile pale cha Ayubu 38 mstari wake ni hapo wa 12 na wa 13, anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku yako ilipoanza? Nataka uwe makini sana na lile neno tangu siku ilipoanza. Maana yake ni hii, siku inaanza wapi? Inaanza saa 6 hapo kuelekea saa 7. Hivyo mwandishi wa Ayubu anataka ujue ya kwamba kuna vitu lazima uamuru ili uone mambo yako yakienda sawa sawa ndani ya siku hiyo. Kuna vitu lazima uviamuru, na anaendelea kusema, amuru waovu na uovu ukung'utwe ndani ya siku yako hiyo. Ndio kile nilichokuambia mtu wa Mungu, waovu mida hii wanaingiza uovu fulani, wanaingiza uharibifu fulani ndani ya siku yako, na ndio pale mtu anapoishi ndani ya siku ile anakutana na mateso fulani, anakutana na uharibifu fulani. Hivyo unapaswa kujua wakati wote ni lazima uwe tayari kushindana hiyo saa 6 mpaka saa 7. Na unashindana na nini? Unashindana na mawakala wa giza wanaosimama katika saa hilo, wanaoinuka katika saa hilo ili waweze kuiharibu siku yako, ili waweze kuichafua siku yako. Neno la Mungu linasema katika Hosea 4 mstari wa 6, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Elewa mtoto wa Bwana, watu wengi mateso wanaokutana nayo wanakutana nayo ndani ya siku fulani. Lakini kwa nini wanakutana na yale mateso? Ni kwa nini wanakutana na yale magumu? Ni kwa sababu saa 6 usiku mpaka saa 7 waovu huwa wanaingiza vitu vya uharibifu ndani ya siku ile, na kwa sababu wengi hawajajua kwa habari ya kuinuka na kushindana na waovu hao ili kuwazuia wasifanikiwe kuyatenda yale waliotaka kuyatenda. Wengi wameendelea kuishi ndani ya siku hizo wakikutana na magumu mengi, wakikutana na mateso mengi. Lakini wewe Mungu anakupa maarifa. Nataka ujue ni lazima saa 6 mpaka saa 7 usiku uwe katika kuomba, na moja ya maombi yako yawe kushindana na mwovu yoyote aliyeinuka ili aiharibu siku yako, aliyeinuka ili aingize uharibifu fulani ndani ya siku yako uliopewa na Bwana. Leo Mungu atatuongezea maarifa kwa neema yake. Na ni nini Mungu anatuongezea leo? Mungu anataka tushindane na nini leo? Mtu wa Mungu, leo tunashindana na nini? Haribu upepo wa kishetani ulioachiliwa kuelekea siku yako mpya. Haribu upepo wa kishetani. Haribu upepo wa kishetani. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, waovu wakishaamka Katika majira haya ya saa 6 kuelekea saa 7, pamoja na mambo mengine mengi niliyokwisha kukufundisha kwa habari ya kile wanachofanya kwenye majira haya, ninataka uelewe, wakishainuka hiyo saa 6 kuelekea saa 7, moja ya kitu huwa wanakifanya kwa namna za kiroho ni kuachilia upepo, upepo fulani wa kishetani wanauvumisha kuelekea siku yako, wanauvumisha kuelekea siku hiyo mpya uliopewa na Bwana. Mtu wa Mungu, usisahau kitabu cha Zaburi 118 na mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, tutafurahi na kushangilia ndani yake. Lakini napenda uelewe maandiko yanaposema tutafurahi na kushangilia ndani yake, ni kwa sababu Mungu amekuwa ameandaa mema, baraka, ameandaa mipango bora kwa ajili yetu ndani ya siku ile. Lakini nataka uelewe kile waovu wanafanya ili kuwanyima watu kuona mema hayo, huwa wanaachilia upepo fulani wa kishetani. Maandiko yanatuonyesha kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ni ya kwanza na ile sura ya pili pia, kuanzia mstari wa kwanza, kuna kitu kinaitwa upepo wa kishetani. Kumbuka mtoto wa Mungu, wakati shetani amejiinua na ameenda mbele za Bwana, na Mungu anamuuliza, je, katika kuzurura kwako duniani umemwona mtumishi wangu Ayubu? Neno la Mungu linasema shetani alimjibu Mungu, nimemwona lakini sina cha kumfanya kwa kuwa umemzingira kwa wigo wa moto. Neno la Bwana linasema shetani alimwambia Mungu, jaribu kumuondolea ule ulinzi ili uone kama ni hakika anakupenda. Mungu alipomruhusu shetani akamguse Ayubu, kama unasoma vizuri maandiko hayo, maandiko yanakuonyesha watoto wote wa Ayubu walikufa siku moja. Lakini aliwauaje watoto wa Ayubu? Maandiko yanasema watoto wa Ayubu walikusanyika kwenye nyumba ya ndugu yao mmoja, na walikuwa wanafanya karamu ndani ya nyumba ile. Maandiko yanakuonyesha shetani akatuma upepo. Maandiko yanasema ukaja upepo ukaipiga ile nyumba ambayo watoto wa Ayubu wamekaa ndani yake, na ulipoipiga ile nyumba, nyumba ikadondoka ikawaua watoto wote wa Ayubu. Hivyo napenda uelewe kuna upepo wa kishetani katika roho na katika mwili pia. Sasa nataka uelewe kile kitu waovu wanakifanya siku yako inapoanza namna hii, saa 6 kuelekea saa 7, wapo waovu ambao wanavumisha upepo, upepo wa kishetani kuelekea siku yako. Na wanapovumisha huo upepo, huwa wanataka mambo yafuatayo yatokee kwenye siku yako hiyo. Jambo la kwanza nataka uelewe, wanapovumisha upepo wao huo, huwa wanauvumisha kuelekea ile siku ili ule upepo upeperushe kila jema. Nadhani umekwishawahi kuona karatasi ikikaa mahali penye upepo. Nataka uelewe ndivyo ilivyo katika namna za kiroho. Zile baraka zako zitapeperushwa, zitapelekwa mbali kabisa na wewe ndani ya siku ile. Lakini wanatumia nini kupeperusha baraka zako hizo? Wanatumia upepo. Lakini nataka uelewe, mtu wa Mungu, jambo lingine wanalolifanya kwa upepo wako, wanaolifanya kwa upepo wao ndani ya siku yako, wanavumisha ule upepo ili wazimishe baraka yoyote iliyokuwa inawaka kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, kama ambavyo mshumaa huwezi kusimama mbele ya upepo, uelewe kuna kila nuru yako, mema yako yanayong'aa ndani ya siku, wanazimisha kwa upepo wao. Lakini jambo la tatu, mtu wa Mungu, napenda uelewe, wanaachilia upepo ili kutikisa vitu, kutikisa vitu. Ninaposema kutikisa, maana yake kuyumbisha vitu. Unapoona ndoa za watu zinayumba ndani ya siku fulani, biashara ya mtu imeyumba, afya ya mtu imeyumba, napenda uelewe wanayumbisha ndani ya siku ile kwa kutumia upepo wao wa kishetani. Watavumisha huo upepo na utaanza kuyumbisha vitu. Elewa, kama unavyoona miti inatikisika upepo ukivuma, ndivyo ambavyo katika roho watatikisa baraka zako, watayumbisha na kutikisa ndoa yako na mema yako kwa kutumia upepo wao. Ninapenda uelewe jambo lingine wanalolifanya kwa upepo huu ni kusababisha Kucheleweshwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko sura yake ni ya 4:1 na kuendelea. Yesu alipowaruhusu wanafunzi wake wapande chombo na watangulie, maandiko yanasema waovu waliachilia upepo na chombo kilianza kushindana na upepo. Kilishindwa kufika mwisho kwa sababu upepo ulikuwa mbisho. Lakini mtu wa Mungu anaachilia huo upepo ili kuachilia hofu. Unaposoma hicho kitabu cha Marko 4:1 na kuendelea, utakutana na neno hilo. Walipokuwa wakivuka, maandiko yanakuonyesha waovu waliachilia upepo wao. Upepo ulileta mawimbi, ulitikisa kile chombo kikaanza kujaa maji, na walitaka wazamishe kile chombo. Nini kilitokea? Wanafunzi walijawa na hofu kubwa mno, walijua wanaangamia mpaka Yesu alipoinuka na akaukemea upepo. Leo unapotaka kuona siku imetulia, moja ya kitu utakifanya, utaukemea upepo wa kishetani ndani ya siku ile. Jambo lingine wanalolifanya ni kuzamisha mema ya watu. Marko 4:1 na kuendelea, maandiko yanasema chombo kile kilijaa maji kwa kiwango kilitaka kuanza kuzama. Yesu alipoinuka akakemea upepo, chombo kilikaa salama. Elewa, mema ya watu, baraka za watu zinazamishwa ndani ya siku husika, na watu wanashindwa kuona mema na baraka hizo. Lakini waovu wanatumia nini kuyatenda haya? Wanatumia upepo wa kishetani. Hivyo mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, leo utakwenda kushindana na mwovu anayeachilia upepo, lakini pia utashindana na huo upepo unaovumishwa kuelekea siku uliyopewa na Bwana. Maandiko yanasema ukaja upepo wa mashariki ukaleta nzige. Unaposoma maandiko kitabu cha Kutoka, elewa wanatumia huo upepo kuleteza uharibifu fulani kwenye maisha yako ndani ya siku fulani. Wataleta mateso fulani kwa kutumia upepo, na ndio maana utashindana na mwovu yoyote aliyeinuka majira haya ya saa 6 kuelekea saa 7, na ameinuka ili aleteze upepo, avumishe upepo kuelekea siku yako na kuifanya siku yako kuwa ngumu. Ni lazima ushughulike naye. Neno la Mungu linasema watu hawaangamii kwa sababu ufalme wa giza una nguvu sana. Watu wanaangamia kwa kuwa wameyakosa maarifa, na haya ni moja ya maarifa, mtu wa Mungu, ambayo watu wameyakosa na yamewaweka kwenye mateso mengi. Sahihi, mtu wa Mungu, elewa, utashindana na mwovu. Nimekuambia waovu wanainuka usiku wa saa 6 kuelekea saa 7, na wanainuka ili wafanye nini? Wanainuka pia ili waachilie upepo fulani wa kishetani kuelekea siku uliopewa na Bwana. Na nimekuonyesha mambo 6 yatakayosababishwa na upepo huo. Una kazi ya kudhibiti waovu hao, una kazi ya kushindana na waovu hao. Usiwape nafasi, mtu wa Bwana, waachilie upepo wao. Lakini pia una kazi ya kunyamazisha huo upepo wao. Sasa baada ya kuyapata maarifa haya, kwa dakika chache mshukuru Bwana. Kama neno linavyosema, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini mimi na wewe tumepewa na Bwana maarifa haya, na tumepewa maarifa haya kwa kuwa Mungu hataki tuangamie. Inua sauti yako sasa, mshukuru Bwana kwa maarifa haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunapenda kusema asante. Asante kwa maarifa haya Jehova. Asante kwa kuwa umetupenda na hauko tayari kuona tunaangamia, na ndiyo maana e Bwana umetupa maarifa haya. Libarikiwe basi na litukuzwe jina lako e Bwana. Wewe Mungu endelea kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Wewe Mungu endelea kuwa msaada wa karibu kwenye maisha yetu. Asante kwa kufunua ufahamu wetu, na sasa tunajua kile waovu wanafanya ili kupinga mema na baraka zetu ulizotukusudia ndani ya siku fulani. Wewe si mwanadamu hata useme uongo Bwana. Umesema unayajua mawazo unayotuwazia ni kutupa furaha na mafanikio katika kila siku iliyo mbele yetu, lakini tuliendelea kutoona mema hayo. Wewe unaendelea kutuonyesha ni kwa ajili ya yale yanayofanywa na mawakala wa ufalme wa giza.
Asante kwa maarifa haya siku ya leo, e Bwana, ya kwamba waovu wataachilia upepo, ya kwamba waovu huwa wanaachilia upepo unaoondosha mema na baraka ulizotukusudia ndani ya siku husika. Leo Mungu tunasema asante kwa kutupa maarifa haya, na asante kwa kuwa utatupa kushinda kwa habari ya wale wanaotafuta kuachilia upepo wa kishetani ili waondoshe mema na baraka zetu ndani ya siku hii. Mtu wa Mungu, saa hii twende kwenye ombi letu la pili. Omba nguvu na mamlaka za Bwana za kuwashinda waovu hao wanaoachilia upepo wa kishetani ili kuleteza uharibifu juu ya maisha yetu katika siku hii tuliyopewa na Bwana Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunauliza nguvu zako na mamlaka zako, ile nguvu yako itakayotuwezesha e Bwana kuwashinda mawakala wa ufalme wa giza, zile nguvu zako e Jehova zitakazotuwezesha kushindana nao na kuwashinda katika saa ya kushindana. Tunaomba e Bwana, nguvu zako na mamlaka hiyo viwe juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaomba utangulie mbele yetu, maana tunajua Mungu ukitutangulia waovu hao hawatasimama na wala ule upepo wao hautasimama. Maana neno lako linasema ukiwa upande wetu, nini kinaweza kikawa kinyume chetu? Basi e Bwana, si tu tunaomba nguvu na mamlaka yako, lakini tunaomba uende pamoja nasi, tangulia mbele yetu e Jehova. Waovu wao wanaojiandaa kuachilia upepo, waovu wao wanaoachilia upepo wasituone sisi e Jehova, badala yake wakuone wewe. Wewe ni nguzo yetu imara Bwana. Tunaomba tunapojiandaa kushindana usiku wa leo, wewe mwenyewe nenda pamoja nasi, na si tu Mungu uende pamoja nasi, tunaomba utangulie mbele yetu. Nini kinaweza kikasimama mbele yako e Bwana? Tuna uhakika ukitangulia mbele yetu, waovu wao na nguvu zao za kishetani hawataweza kusimama na kuleteza uharibifu waliokusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, wapae watu wako kushinda, tena zaidi ya kushinda. Tunaomba utupe kushinda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Makarabosha ndarabata korobosha blateta. Mamlaka yako e Bwana, nguvu zako na uweza wako vikae juu yetu usiku wa leo tunapojiandaa kushindana na mawakala wa giza hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kabradosa rama kabladosa ikashandarabata hoya maraboshandarabata korobosha rima mama saikashandarabataya rima mama shabladosa ikataya, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sahi anza kushindana na mwovu huyo, anza kushindana na mwovu huyo aliyeinuka sahi na anaachilia upepo wa kishetani ili afanye yale mambo sita ambayo tayari Mungu ametuonyesha. Anayeachilia upepo wa kishetani ndani ya siku hii, siku njema iliyofanywa na Bwana. Inuka mtu wa Mungu, haribu mwovu huyo katika jina la Yesu ali hai. Mwovu yoyote aliyeinuka ili kuachilia upepo kwenye siku yangu hii na kuleteza mateso yale kwenye maisha yangu ndani ya siku hii, anaharibiwa mwovu huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamng'oa kwenye lango la siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza uliyeinuka usiku wa sasa ili kuachilia upepo wa kishetani ili kunitesa ndani ya siku hii niliyopewa na Bwana, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwama kabla dosa ikashandarabataya. Wakala yoyote wa giza uliyeinuka usiku wa sasa na unayeachilia upepo kuelekea siku yangu hii ili kuleta mateso ndani ya siku hii, dondoka kwa jina la Yesu.
Haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza uliyeinuka usiku wa sasa ili kuachilia upepo na kuniweka kwenye mateso ndani ya siku hii, dondoka kwa jina la Yesu. Ninakupelekea moto. Haribiwa kwa moto kwa jina la Yesu. Haribiwa kwa moto kwa jina la Yesu. Karabosha Rwama kabla dosa ikashabladeta Rwama kabla dosa ikashandarabo Oyamarabo shandarabataya Rima karabo shandarabata kablade Rima mama korobo shandarabataya Oyama kabla dosa ikashandarabataya Rwama mama kabla dosa ikashabla dosa ikataya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote, ewe mwanaume mchawi, ewe mwanamke mchawi uliyeinuka sahihi ili kuvumisha upepo kwenye siku yangu hii na kuniletezea mateso, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamakarabo shandarabataya oyamarabo shandarabota korobosh ramakabladosaika shandarabataya rimamama kabladosaika shablate rimakabladosokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena leo, wakala yoyote wa giza aliyeamka usiku wa sasa anayevumisha upepo kuelekea siku hii ili kuwatesa watoto wangu, wakala huyo wa giza dondoka kwa jina la Yesu. Wakala huyo wa giza haribiwa kwa jina la Yesu. Rama kabla teta oyamarabo shandarabata korobosh ruama kabla dosaika shandarabataya oyamarabo shablate karabosh rima kabla dosaika shandarabataya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza uliinuka usiku wa sasa ili kuvumisha upepo kwenye siku hii anakuwapelekea wanangu mateso fulani, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mwanaume mchawi, ewe mwanamke mchawi uliyeinuka usiku wa sasa unayevumisha upepo kuelekea siku hii ili kuwapelekea wanangu mateso, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unadondoshwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rwama kabla dosaika shabla deta oya marabo shandarabo dakarabo oya marabo shandarabo dakarabo shandarebe oya marabo karabo shandarebeda oya marabo shandarabata korobosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima mama kobroto sokoto ya marabo shandarabata korobo shablate rua mama kabla dosaika shablateta rua pasaika shablato sokoto kapasekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Oya marabo shandarabada karabo shandarabata oya marabo shandarabota karabo shableteta orabladosaika shandarabada korobo shablate. O kwa jina la Yesu, o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ropo sokoto kapasekete yamarabosaika shablatosaikataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Romo kabla dosaika shablatosokoto ripasaika shablatosaikata ruakapasaika shablatosakata. Wakala wa giza, mganga kienyeji, wewe uliyeinuka usiku wa sasa ili kuachilia upepo wa kishetani kuelekea siku hii ili watese watoto wangu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Ninakupelekea moto mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huyo wakala wa giza aliyeinuka sahihi ili kuachia upepo wa kishetani kuelekea siku hii ili kuwapelekea ndugu zangu mateso, anaharibiwa wakala wa giza huyu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Anadondoka.
Leo katika jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Ruapasaika shandarabataya oyamarabo shandarabata korobosh rimakarabo shandarabata korobota ruamakabladosaika shablateta oyamarabo shandarabata korobo shandarabata. Wakala yoyote wa giza, mganga wa kienyeji uliyeinuka usiku wa sasa, unaitafuta kuachilia upepo ili kuwapelekea mateso ndugu zangu hawa, adondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruama kabla doda badakaya oyabradosaika shabladosaikata ruapasaika shandarabota karabo oyamarabo shandarabada karabadalaba oyamarabo shandarabada korabada ruapasaika shabladosaikataya okatika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo wakala wa giza, mganga wa kienyeji aliyeinuka usiku wa sasa, anayeachilia upepo kuelekea siku hii ili kuwapelekea ndugu zangu mateso, anadondoka kwa jina la Yesu, anaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruama kabla dosaikatakarabos Yamarabo, oyamarabo shandarabata, oyamarabo shandarabota karabo shandarabata, rimakablato shablate, okateka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Romo korobo shandarabataya, ruapasaika shablato sokoto, ripasaika shablato sokoto, rakapasaika shablato sokoto kapasekete, ruakapasaika shandarabata, oramakablato saika shandarebete, ruakapasaika shablatetata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe wakala wa giza, ewe wakala wa giza uliyeinuka usiku wa sasa, unayeachilia upepo kwenye siku hii ili kutesa watu, tumekataa kuteseka, hatuna kupelekea moto pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe mwanamke mshirikina, mwanaume mshirikina uliyeinuka saili kuachia upepo wa kishetani ili kuanzisha mateso ndani ya siku hii tuliopewa na Bwana, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe mganga wa kienyeji mahali ulipo, uliyeinuka sahihi, unayeachilia upepo ili kualika mateso ndani ya siku hii kinyume cha watu wa Bwana, adondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruapasaika shandarabataya rimamama kabla tosaika shandarabata ruapapapasaika shablatosaikata rokoposokoto kapasekete. Mtu wa Mungu sai mahali ulipo, shindana na upepo wa, shindana na upepo wa ule upepo waliouachilia. Ikiwa wamefanikiwa kuachilia upepo unavuma ndani ya siku yako hii, ule upepo wao waliouachilia ili uondoe mema, ule upepo waliouachilia ili upeperushe mema, shindana na upepo wa huo. Nimekuambia maarifa ya leo ni kushindana na anayeachilia upepo wa kishetani, lakini ni lazima ushindane na upepo wao. Sasa inua sauti yako, shindana na upepo walioachilia. Ikiwa walifanikiwa kuupenyeza huo upepo ndani ya siku hii, shindana na upepo huo walioachilia ili upeperushe mema yako, ili upeperushe baraka zako katika jina la Yesu aliye hai. Upepo wowote ulioachiliwa na waovu ili kupeperusha mema na baraka zangu ndani ya siku hii, ninanyamazisha huo upepo, ninauamuru huo upepo nyamaza kwa jina la Yesu. Kama Yesu alivyoamuru upepo kunyamaza, nami naamuru upepo nyamaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe upepo nyamaza, upepo ulioachiliwa ili upeperushe mema yangu, nyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyamaza, utulie kwa jina la Yesu. Ninaharibu upepo huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo upepo ulioachiliwa ili uondoshe, upeperushe, uondoshe mema ndani ya siku hii, uondoshe na kupeperusha baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyamaza kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rwama kabla dosa ikashaka, huo upepo uliovumishwa ili upeperushe ndani ya siku hii baraka za wanangu, mema ya wanangu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Ewe upepo wa kishetani tulia, nyamaza, haribika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautaondosha, hautapeperusha mema yangu wala mema ya wanangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo upepo wa kishetani uliovumishwa ili upeperushe mema ya ndugu zangu, baraka za ndugu zangu, nyamaza kwa jina la Yesu. Nyamaza, utulie kwa jina la Yesu. Ninaharibu upepo huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka usiku wa leo, hautaondosha mema ya ndugu zangu, hautaondosha baraka za ndugu zangu. Karabo shandarabata. Endelea kuomba mtoto wa Bwana. Sasa nyamazisha upepo aliovumisha ili utikise mema yako, utikise ndoa yako, uyumbishe biashara yako. Umekwisha fundishwa kwenye maarifa pale. Nyamazisha upepo aliouachilia ndani ya siku ya leo ili kuyumbisha mema yako, ndoa yako, ili kuyumbisha biashara yako, ili kuyumbisha afya yako katika jina la Yesu. Ninaamuru upepo wote walioachilia sahihi ili kuyumbisha afya yangu, nyamaza kwa jina la Yesu. Huo upepo alioachilia ili kuyumbisha ndoa yangu, ninauamuru nyamaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rwama mama kabla to, huo upepo aliovumisha ili kuyumbisha biashara hiyo kwa jina la Yesu nyamaza. Rwama kabla to saikataya, ninashindana na upepo ulioachiliwa ili kuyumbisha kwa jina la Yesu. Huo upepo ulioachiliwa ili kutikisa, ninauamuru kunyamaza kwa jina la Yesu o Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabo shandarabata oyamarabo shandareketa rwapasaika shandarabata korobo rimamama kabla dosaika shablado okateka jina la Yesu. Huo upepo uliovumishwa ili kuyumbisha ufahamu watoto wangu walio shuleni, nyamaza kwa jina la Yesu. Ninaukemea na unyamazisha upepo huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyamaza leo kwa jina la Yesu. Ruama kabla dosaikataya oya marabosha bladeda, upepo uliovumishwa siku ya leo ili kuyumbisha ufahamu wa watoto wangu, ili kuyumbisha afya zao, nyamaza kwa jina la Yesu. Ninaharibu upepo huo katika jina la Yesu. Huo upepo ulioachiliwa ili kuyumbisha afya za ndugu zangu, biashara zao na mema yao, ninanyamazisha upepo huo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyamaza leo kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Ninaharibu upepo huo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, sai upepo wowote uliovumishwa Bwana, na upepo umevumishwa ili kuleteza upinzani, ili kuleteza upinzani wa mimi kuwafikia watu wa baraka, kuzifikia baraka, ili kuleteza upinzani watu wa baraka akiwafikia maisha yangu. Ninaharibu upepo huo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Upepo wowote uliovumishwa unaoleteza upinzani, unaowapinga watu wa baraka kunifikia, unaopinga baraka kunifikia, unaopinga mimi kuwafikia watu wa baraka na kuzifikia baraka, huo upepo wa mbisho ulioachiliwa na waovu unaoleteza upinzani wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanyamazisha upepo huo, ninaharibu upepo huo katika jina la Yesu. Rakapasaika shandarabataya rakapasaika shablataya, huo upepo uliovumishwa ili kuwapinga wanangu kuwafikia watu wa baraka na watu wa baraka kuwafikia wanangu, ninanyamazisha upepo huo leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwama kabla dosa ikataya Upepo wa kishetani uliovumishwa ili kuwapinga ndugu zangu, kuwafikia watu wa baraka, kuzifikia baraka zao, ninanyamazisha upepo huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, ulifundishwa ukiambiwa wanavumisha upepo ili kuleteza hofu. Hii ni siku iliyofanywa na Bwana, hutakiwi kuogopa, lakini umefundishwa wanaachilia upepo ili kuruhusu hofu. Leo nyamazisha upepo waliovumisha ndani ya siku hii ili kuleteza hofu kwenye maisha yako. Karabosha rwapasaika shablatosekete rapasaika shandarabatakabratoteketa oyabratosaika shablatosekoto roposokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa kuwa mabaya hayatanikaribia. Upepo uliovumishwa ili ualike hofu kwenye maisha yangu, ninanyamazisha upepo huo leo katika jina la Yesu ali hai. Huo upepo uliovumishwa ili ualike hofu kwa wanangu, ualike hofu kwa ndugu zangu, nanyamazisha upepo huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nyamaza kwa jina la Yesu. Ninauharibu upepo huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huo upepo uliovumishwa ili kuzamisha mema yako, nimekuonyesha maandiko, wanaachilia upepo ili mema yazame. Huo upepo ulioachiliwa ili kuzamisha mema yangu, upepo ulioletwa ili kuzamisha, nyamaza kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huo upepo uliovumishwa ili kuzamisha mema ya watoto wangu, ninauamuru sai, nyamaza, haribika kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huo upepo ulioachiliwa ili kuzamisha baraka na mema ya ndugu zangu, ninauamuru sai upepo huo, nyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabla dosaika shabla tota kabrate rapa saika shabla tosokoto rika pasaika shabla tota kabla tota rapa saika shandara bataya. O, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, huo upepo uliovumishwa ili kualika uharibifu wote kwenye maisha yangu, maisha ya watoto wangu na ndugu zangu, ninanyamazisha upepo huo leo o, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama mama kabla tosa ikataya oya mabratosa ikashablatosokoto o, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, mahali ulipo sahihi, endelea kutamka, hautakutana na uharibifu huo. Mema yako hayatazama, yaani yale ambayo walitarajia yaletwe na upepo, anza kutamka, yatatokea kwenye maisha yako, maisha ya watoto wako na familia yako. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninatamka leo, o, mabaya hayajaalikwa ndani ya siku hii, uharibifu haujaalikwa ndani ya siku hii, haujaletwa na upepo wao katika jina la Yesu. Ninanena haujaletwa ndani ya siku hii kinyume changu, hayajaletwa mabaya hayo kinyume cha wanangu na ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena kwa jina la Yesu, hakuna lolote linalonihusu litakalotikiswa, hakuna lolote linalonihusu litakaloyumbishwa ndani ya siku hii, maana upepo wao umeharibiwa. Ni shwari tena shwari kuu. Kila nilicho nacho kitaendelea kuwa salama, hakitayumbishwa wala kutikiswa. Lolote la wanangu ninatamka leo halitayumbishwa wala kutikiswa. Ni shwari tena shwari kuu. Upepo wao umenyamazishwa, upepo wao umeharibiwa. Hakuna lolote la ndugu zangu litakalo tikiswa wala kuyumbishwa. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena e Bwana, hakuna baraka yangu itakayozama, maana upepo wao umenyamaza, upepo wao umeharibiwa. Ni shwari tena shwari kuu katika jina la Yesu aliye hai.
Hakuna baraka yangu itakayozamishwa, hakuna baraka ya wanangu wala ndugu zangu itakayozamishwa, maana ule upepo wao umenyamazishwa. Yale ya mateso aliyokuwa anayaalika ndani ya siku hii kwa njia ya upepo yao, upepo umenyamaza. Hakuna uharibifu utakaotokea kwangu wala kwa wanangu na ndugu zangu. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena nitakuwa na nguvu ndani ya siku hii, sitakuwa na hofu, kwa kuwa upepo umenyamaza. Roho ya hofu haitanipata, roho ya hofu haitawapata wanangu, roho ya hofu haitawapata ndugu zangu. Upepo wao umenyamaza, kutakuwako hofu ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hakuna uharibifu wote utakaotokeza, utakaoletezwa na upepo wao. Hii ni siku iliyojaa utulivu wa Bwana, tutafurahi na kushangilia ndani yake. Hakuna uharibifu utakaotokea kwa kuwa upepo wao uliobeba uharibifu umenyamazishwa. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, anza kutamka, mtoto wa Bwana, ni shwari tena shwari kuu. Utayaona mema, utaona baraka. Wanao wataona mema, wataona baraka, na wale ndugu zako wataona mema na baraka, kwa kuwa ni shwari. Hakuna upepo wa kishetani unaovuma, kwa kuwa upepo hauvumi wa kishetani, basi ni shwari tena shwari kuu. Ninatamka leo kwa jina la Yesu ali hai, ni shwari ndani ya siku yangu hii, tena ni shwari kuu. Nitakutana na mema tu, nitakutana na baraka, wala si laana na mabaya, kwa kuwa upepo umenyamaza. Ni shwari tena shwari kuu juu ya wanangu, hawatakutana na mabaya, maana upepo uliotaka kuleta mabaya umenyamaza. Ni shwari, watakutana na mema na baraka zao. O, ndugu zangu hao watakutana na mema na baraka zao, kwa kuwa ule upepo wa ovu, upepo wa kishetani hauvumi ndani ya siku hii. Kumekuwako shwari tena shwari kuu, na watu wa Mungu watakutana na mema. Watu wa Mungu watakutana na mema, wala si mabaya. Watu wa Mungu watakutana na watu wa baraka, na watakutana na hizo baraka, wala watakutana na la uharibifu lolote, kwa kuwa ule upepo uliobeba uharibifu umenyamaza. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Kwa dakika chache hizo, mtu wa Mungu, ninataka nikunenee baraka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa kuwa upepo wa kishetani umenyamaza. Asante kwa kuwa upepo wa kipepo umenyamaza. Ni shwari, ninatamka ni shwari ndani ya siku hii. Ni shwari juu ya mtoto wako huyu, ni shwari juu ya mtu wako huyu Jehova. Ninanena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, anakwenda kukutana na mema tu, wala si mabaya. Atakutana na baraka, yeye na watoto wake na familia yake, wakakutana na mema na baraka, wala si mabaya. Kwa kuwa ule upepo uliobeba mabaya, uliotaka kuingiza mabaya umenyamaza. Hakuna kilichoingizwa ndani ya siku hii Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakubariki nikisema ukakutane na mema mengi, ukakutane na baraka nyingi. Mungu akakupe kupendelewa ndani ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ikawe ni siku iliyojaa shwari tena shwari kuu, ukafurahi na kushangilia ndani ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Asante mtu wa Mungu kuwa na mimi katika saa hii ya kushindana. Mungu akupe kuona mema mengi, Mungu akupe kuona baraka nyingi. Ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hiyo ya Jochrim TV, lakini pia ninakuomba uendelee kuwasihi ndugu zako na rafiki zako wa subscribe, ili kila tunapotuma kazi au maarifa ya Bwana uweze kupewa taarifa. Lakini jambo la pili, ninaomba uendelee kufuatilia kazi nyingine zote tulizozifanya na kuziacha kwenye YouTube hii na mitandao mingine yote ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok. Lakini ninaomba pia uwe balozi mwema wa kazi hii, wajulishe rafiki zako na ndugu zako, ili na wao waende wakaendelea kupata maarifa kwenye mitandao hiyo kupitia Jochrim TV. Mtu wa Mungu, ninapenda pia kukujulisha usisahau kufuatilia vipindi vingine vyote tunavyoviachilia katika mitandao yetu ya kijamii. Vitazame na wajulishe na ndugu zako na marafiki zako, ili pia na wao wapate kutazama.
Mtu wa Mungu, ninapenda kukushukuru kuwa na mimi katika usiku huu. Ninapoelekea kukuaga, baraka za Mungu ziwe kwa wingi juu ya maisha yako ndani ya siku hii, na kama neno la Mungu linavyosema, ukafurahi na kushangilia mema ndani ya siku hii. Ikawe ni siku itakayokupa mema mengi, ikawe ni siku itakayokukutanisha na watu waliobeba baraka zako, ikawe ni siku ambayo utashinda ndani yake wala usishindwe, ikawe ni siku ambayo utastawi ndani yake wala hautasinyaa. Katika jina la Yesu ali hai, ninaomba tukutane tena kesho, tukutane wakati mwingine saa 6 mpaka saa 7 usiku. Ninapokuaga kama ilivyo kawaida, ninakuacha kwenye mikono ya Mungu iliyojaa mema na baraka nyingi. Ni mtume na nabii Joshua Chris hapa. Mungu akutunze na akupe mema mengi mpaka tunapokutana wakati mwingine. Bye bye.